Karibu Waza Elimu. Leo tutazungumzia kuhusiana na Teachers Lesson Plan, au kwa kifupi watu wanapenda kuita lesson plan, ama kwa Kiswahili andalio la somo. Andalio la somo tutalizungumzia katika mabadiliko ambayo yamefanyika kulingana na mtaala mpya ambao umeanza kutekelezwa kuanzia 2024 upande wa shule ya msingi, ukaja upande wa sekondari mwaka jana kwenye upande wa amali, na sasa hivi upo kwenye upande wa sekondari shule za kawaida form 1 pamoja na kidato cha tano ama advance. Kwa sasa ndio unaanza kutekelezwa kuanzia huu mwezi wa saba. Kumekuwa na changamoto ya kwa walimu kwenye ujazaji wa lesson plan ama andalio la somo kutokana na mabadiliko ambayo yalifanyika. Wapo ambao walibahatika kwenda kwenye semina na kuna wengine ambao hawakubahatika kwenda kwenye semina. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto kwenye kujaza. Sasa hapa tunao mfano wa teachers lesson plan ambayo imejazwa, ambayo itakusaidia wewe kupata mwongozo kwenye ujazaji wako, kwa sababu lesson plan haiwezi kafanana kati ya mwalimu mmoja na mwingine. Kila mwalimu ana namna yake ya ubunifu ambayo ana deliver, lakini kuna ile misingi ambayo ni misingi ya moja kwa moja ambayo ni lazima uifate, hasa kwenye upande wa lesson development. Sasa tutaanzia upande wa juu huku. Huku juu hakuna kilichobadilika. Unaanza tunataja, unaandika jina la shule, jina la mwalimu anayefundisha, kidato, somo, utaandika kipindi kama ni cha dakika 40 utaandika, kama ni cha dakika 80 utaandika, tarehe utaandika, na baada ya hapo utakuja kwenye jedwali la attendance ambalo linaonyesha wanafunzi ambao wamesajiliwa na waliopo kwenye kipindi chako, kipindi husika. Kuna boys, kuna boys, kuna toto. Hii ni shule ya boys, kwa hiyo ndio maana unaona kuna boys tu, hakuna girls na boys. Kwa hiyo ndio maana kuna boys alafu toto. Kwa hiyo ingekuwa ina wasichana na wavulana, ingekuwa na jedwali ambalo lina boys na girls. Kwa hiyo ndio maana hapa kuna boys tu. Sasa ukitoka hapo tunakuja kwenye vipengele hivi hapa. Kuna mabadiliko hapa. Kipindi cha nyuma tulikuwa na main topic, subtopic na vitu vingine, lakini huku kwenye mabadiliko ya sasa hivi kuna main competence na specific competence, ambazo hizi main competence na specific competence tuzitoa katika syllabus. Main competence ukija kwenye syllabus utaikutana nayo hapa. Hii hapa main competence. Kwa hiyo unaichukua kama ilivyo, unaileta huku upande wa kwenye main competence unaiweka. Specific competence vile vile unaipata katika syllabus. Learning activity hii unaipata kulingana na ulivyoandaa schemes of work ya kwako. Kuna specific learning activity kulingana na activity ambayo unatarajia kuifanya siku hiyo darasani kama kawaida. Kuna teaching and learning resources, unatumia resources gani kwenye ufundishaji wa kipindi husika, kama maneno, dictionary, una dictionary hapo darasani, una chati au una vitabu textbooks. Kwenye upande wa reference book kama kawaida ni Tanzania Institute of Education Academic Communication, kulingana na somo ambalo unafundisha. Unaandika in APA style kama kawaida, kama tulivyokuwa tunaandika kwenye syllabus ya awali au syllabus ya zamani au kwenye mtaala ule uliopita kabla haya maboresho ya toleo la 2023. Baada ya hapo sasa utakuja kwenye kitu kikubwa sasa ambacho ni kina changamoto kidogo kwenye upande wa kitu kinaitwa lesson development process. Hapa ni lesson development process inahusisha zile hatua sasa za ufundishaji. Unapoingia darasani, unapofanya ufundishaji wako mpaka mwishoni kabisa unapotoka darasani, nini unakuwa unakifanya, ndio kipo hapa kwenye lesson development.
Hasa katika upande wa stages, kwa sababu stages zimebadilika. Huku tuna introduction, competence development, design, realization. Lakini ukiangalia kwenye syllabus ya awali au syllabus ya zamani tulikuwa na introduction, new knowledge, reinforcement, reflection na consolidation. Lakini kwa sasa kuna mabadiliko hapa kwenye stages. Mabadiliko sio madogo, ni makubwa. Kama kawaida hapa kuna time ambayo ipo kwenye upande wa dakika. Hapa utapangilia kipindi chako kulingana na ukubwa wa kipindi. Kwa mfano kuna vipindi vya dakika 40, kuna vipindi vya dakika 80. Huu mpangilio hapa ni wa kipindi cha dakika 40 single. Ndio maana kwenye introduction nikaweka 5, competence development nikaweka 15, design 10, kwenye realization 10. Sasa hapa kwenye introduction ambapo kuna dakika 5 kuna kuintroduce kile unachotaka kukifundisha ambayo ndio teaching activity. Alafu learning activity kile wanafunzi wanachokuwa wanakifanya pale wewe unapo introduce hicho kitu unachotaka kufundisha siku hiyo. Assessment criteria, sasa unacho assess ni nini? Yaani nini kile unacho kiassess kulingana na kile ulichokiandaa siku hiyo, una assess nini wewe kwenye kipindi chako? Hiyo ndio assessment criteria. Kuna realization na mwisho kabisa kuna remarks. Kwa hiyo hapa kwenye hizi lesson development processes, hasa kwenye stages hizi za kushuka chini, introduction, competence development, design na realization, kuna mabadiliko makubwa ambayo yametokea kwenye hii curriculum mpya au syllabus mpya au mtaala mpya, tofauti kabisa na awali ilivyokuwa. Kwenye syllabus ya zamani kulikuwa na introduction, new knowledge, reinforcement, reflection, consolidation. Tuna lesson plan ambazo zimeandaliwa za syllabus mpya. Kwa hiyo kama una uhitaji au unahitaji, unaweza ukatupata kupitia hiyo namba inayoonekana hapo kwenye video ambayo ni 0716212896 upande wa WhatsApp. Pia kuna schemes of work ambao kuna schemes of work upande wa form 5 new syllabus, form 1 new syllabus, mtaala wa kawaida au mtaala wa zamani pia yote unapata. Kama hizi syllabus mpya kwa form 5 kama unavyoona hii hapa, mfano hii hapa sample ya academic communications imeandaliwa kwa quality ya hali ya juu kama unavyoona hapa.